Mwijaku aendeleza kumchimba biti Diamond Platnumz kwa kudai kwamba hajafanikiwa kitu chochote baada ya kuonyesha akiwa kwenye kagari huku akiwa anaendesha kagari hako kama unavyoonekana hapo kwenye picha, huku akiwa amechapisha maneno yanayosomeka kwamba ni expensive life, mwambieni Mwambino sio lazima uende Dubai, hata Bongo tunaishi maisha ghali sana, asante tajiri. Ni maneno ambayo Mwijaku aliweza kumpiga dongo Diamond Platnumz kwa kudai kwamba vitu kama hivyo Diamond asitegemee akafanya Dubai, hata Tanzania anaweza kuvifanya, na huku akidai kwamba yeye ndio ana maisha ghali zaidi kwa hapa Tanzania, baada ya kuwa kudai kwamba yeye ndio mtu maarufu ambaye anaishi kwenye ghorofa lake alilojenga kwa jumla ya bilioni 1.3, huku akidai kwamba wasanii wengine kama Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba za kupanga, hivyo hajafanikiwa kwa kitu chochote. Kitu pekee ambacho Diamond anafanikiwa ni kununua magari used. Hayo magari used ni ile Rolls Royce, anadai kwamba ni gari ambayo wiki anaitembelea alafu wiki inakuwa ipo garage. Kwa hiyo ni gari used ambayo alinunuliwa, hivyo hajafanikiwa kwa kitu chochote Diamond Platnumz. Haya ni maneno ya Mwijaku ambaye aliweza kunyosha maelezo. Diamond na Mwijaku ni watu ambao wana utofauti kidogo, kwa kuwa Mwijaku yeye ni chawa wa Harmonize, Rayvanny pamoja na Alikiba, huku wakiwa wanapishana kidogo na Baba Levo ambaye yeye ni chawa kwa moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Hivyo kumpiga dongo hilo Diamond ilikuwa ni halali yake kwa kuwa sio chawa.